Karibu kwenye darasa la leo. Leo tunaenda kuangalia namna kuu tano za kumwambia msichana yeyote kwamba unampenda na asikatae kabisa. Inawezekana wewe umeisha kuwa ni mhanga ambaye mwanamke mnaanzisha tu urafiki mwanzo, mnakuwa mnachati, mnafurahi, mna have fun, lakini unapomwambia neno na kupenda ili uingie kwenye mahusiano ya kimapenzi, basi wanawake wale wamekuwa wakikugeuka na wakikataa na wakikimbia na wakikufanya wewe ni adui yao mkubwa. Sasa kabla haujaanza kusumbuka kuwapata wasichana, kumpata yule unayempenda, tumia hizi mbinu kuu tano. Nakupa uhakika huyo msichana ukimwambia unampenda hatokataa kabisa, nakupa 100%. Kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa ufanye, au mbinu ya kwanza kabisa ya kuzingatia, ni kufanya ajue hisia zako. Kwenye kufanya ajue hisia zako, mfanya mambo gani? Kwanza jaribu kumsifia. Usimsifie kitu kikubwa, msifie juu ya ujuzi wake alionao, msifie juu ya labda ya nywele, labda ya mambo anayoyafanya au hustling anazozifanya au experience alionayo kwenye kitu fulani anachokifanya. Lakini pia mwambie mkiwa wenyewe. Unapokuwa unamwambia at the public, mwingine hatojisikia vizuri na anaweza kujibu shit. Unasema oh my God, what I did wrong. Lakini kumbe umemwambia public. Ungemwambia private angekubali kwa sababu anakuwa jasiri na confident. Lakini pia vuta pumzi na umwambie hisia zako. Kumbuka kwenye kusema neno na kupenda au kumwambia jambo mwanamke, muda mwingine inahitaji ujasiri, inahitaji kujitoa na kusema oh my God, I need to be confident until I get that woman. Kwa hiyo lazima vuta pumzi. Ukishatulia alafu mteli hicho kitu. Lakini mpe uhakika kama akisema anataka muda. Kumbuka wengine wanaume ni ving'ang'anizi. Amekwambia mimi sitaki au siko tayari au sijisikii, alafu unang'ang'aniza bana, nisikilize kidogo, nisikilize. Usiwe hivyo. Akisema hivyo, be confident, ama kumove on, mwache nafasi ili utengeneze mazingira ya kesho, kesho kutwa umwingie au ameshaandaa moyo wake kwa ajili yako. Lakini epuka ishara kubwa za mahaba. Unashangaa ni mara ya kwanza tu umemuona, unashangaa unaleta ua hapo hapo, mara unamletea zawadi ya pete hapo hapo, mara unamletea zawadi ya kitu kikubwa, labda umemnunulia hata nguo ya ndani. Sasa hiyo itatengeneza mazingira ya kuonyesha kwamba wewe unaingia kwa pressure, yani unahitaji, huenda unamtega ili ufanye naye tendo, kumbe huenda unamhitaji. Sasa itatengeneza picha mbaya na huenda akukatae. Sasa usifanye hivyo. Lakini jambo la pili au hatua ya pili ni kuwa marafiki. Ili mtu yeyote, mwanamke yeyote, ili uweze kumdate akubali asichomoe, kwanza mfanye ni rafiki. Rafiki kivipi? Kwanza kwenye urafiki, epuka usije ukawa ukatengeneza ile friendship zone, kutengeneza ule urafiki uliopitiliza hadi unahisi aibu au kumwambia neno na kupenda. Sasa kwenye urafiki, mfanye haya mambo. Kwanza tumia muda mwingi naye kwenye grupu, hususan kama mpo shule au mpo wapi, lakini kama mpo kwenye shule ni mtu wa mtaani, basi tumia muda mwingi kuwa naye, lakini mnaongelea issue serious, sio issue za kawaida na kupiga stories za kawaida ili asije akakugeuza rafiki. Lakini kuwa tayari kumjua vizuri, muulize maswali, lakini usiwe ni interrogative sana, ni wewe ni mzee maswali maswali, hapana. Msikilize, ongea kidogo, msikie, muulize ili umjue vizuri mazingira yake, anaishishije, ametoka tokaje, amefika fikaje hapo, na maisha yake kwa ujumla, familia yake, wako, lakini usimuulize, usichimbe sana na kupitiliza, ila ongea kwa step. Lakini jua vizuri mapendeleo yenu nyote. Yeye anapendelea nini na wewe unapendelea nini, na hapo mtaweza kuwa marafiki. Lakini kuwa rafiki mzuri kwake kivipi? Kwanza share zile feelings zako, mwambie kile kitu unachokipendelea. Mtengenezee mazingira ya kufurahi muda mwingine, kutalk out, labda kufanya jambo fulani la msingi la maana. Hii itamtengeneza awe ni rafiki mzuri na atahitaji company na wewe. Lakini hatua ya tatu ambayo inabidi uifanye ni kutengeneza ukaribu mkubwa. Sasa kwenye ukaribu ufanyeje? Kwanza jenga mahusiano yenye uaminifu kati yenu. Usiwe muongo muongo, usipende kujisifia sana na kubeba yale mambo ambayo yatakuonekana ni kituko mbele yake. Lakini spend muda mzuri naye, kama ni muda wa kutoka out, labda mnataka mwende beach, labda mnataka mwende night club, labda mnataka muingie kwenye movie theater, mtengenezee mazingira hahitaji kutoka na wewe. Lakini pale mfanye agundue ubora wake.
Msifie, mwambie wewe ni bora kuliko kawaida. Mwambie vile vitu ambavyo unaviona ni bora kwake, msifie navyo. Hivi vitamtengenezea ile confidence na kujaa kichwa na kufanya sasa huyu ndo mtu wa pekee kwa sababu ananipa furaha kuwahi kutokea. Lakini mpe nafasi na muda binafsi. Muda mwingine hajisikii kuongea na wewe. Sio king'ang'anizi unaongea na mwanamke masaa 20 au siku nzima, unahitaji ukae naye unamwangalia. Itafikia kipindi yale mazungumzo yawe ni boredom, au siku nyingine akatae kwa sababu anahisi huyu atanipotezea muda. Kwa hiyo tengeneza limit muda, tena umwache yeye akiwa na uhitaji na wewe, ili umtengenezee uhitaji zaidi wa kukutaka kwa lazima. Lakini jambo la nne la kuzingatia ni kuboresha maisha yako. Kwenye kuboresha maisha yako fanya nini? Kwanza jaribu tena na tena ili uje umpate. Inawezekana kuna kipindi inatokea kwamba anakukataa. Sasa anapokataa usikate tamaa ya kusema sasa huyu ndio imeshtuisha. Unamdate siku moja amechomoa, unakatisha. Hapana, jaribu tena na tena. Lakini kama ukijaribu zaidi labda ya mara 5 ukaona huyu haeleweki, labda yupo kwenye mahusiano serious, basi it's better unachomoa na unaangalia mambo mengine. Lakini pale pia kwenye kuboresha maisha yako, mwambie live uso kwa uso, bana, mimi nakupenda na kuzimia na ninahitaji kuwa na wewe. Alafu pia lazima ujali mwili wako kwa kujiweka safi, ili hata kama ukiwa unaongea naye basi unakuwa smart, unakuwa comfortable na unakuwa confident. Lakini jifunze ujuzi mpya. Ujuzi gani ambao unahitajika wa kuonesha sasa atengeneze ule uhitaji wa kusema oh, nikimkosa huyu mtu fulani anayepambana hivi nitakuwa nimekosa kitu cha thamani. Lakini tengeneza mazingira awe karibu. Usiogope hata kudeti na wengine kama ikitokea akakataa, au muda mwingine kudeti naye kama akikubali, usikatae. Tengeneza, jiboreshe, boresha maisha yako yawe mazuri, ili hata kama akiingia kwenye mahusiano na wewe apate furaha. Lakini jambo la tano ambalo inatakiwa ulifanye ni kujifunza zaidi. Sasa kwenye kujifunza zaidi kuna vitu tips lazima uzielewe ambazo zitakusaidia hapo kwenye mahusiano yako isije ikawa ni changamoto au akakuletea usumbufu wa aina yoyote. Kwanza ni jinsi ya kuomba utoke na msichana. Hapo lazima ujue mbinu, namna ya kumwomba msichana kwamba leo nataka tutoke out, au kwenye mazungumzo nahitaji tutoke au twende kudate. Sasa usipokuwa na ujuzi ule mzuri, watakuwa wanakuchomolea kila siku wasichana. Lakini jifunze kuwa jasiri. Ujasiri ni kitu ambacho una uwezo wa kujifunza na kikadumu kwenye maisha yako na kikakutengeneza uwe ni wa thamani zaidi na umpate mwanamke yeyote hapa duniani tena kwa njia rahisi. Lakini kitu cha tatu pale kwenye kujifunza zaidi ni kujifunza namna ya kuwa na mazungumzo mazuri. Mazungumzo mazuri ndo chachu pekee ya kuweza kuweva ile mind ya mwanamke aweze kuelewa hata kwa neno tu moja. Sasa tengeneza namna ya kuweza kuzungumza na mwanamke ili asichomoe, ili asikubishie, ili aone unachozungumza ni kitu ambacho kinampa confidence, alafu kinahitaji ndani yake ili aweze kukubali kwa njia rahisi. Asante sana kwa kuangalia. Naitwa Johanessjohn, na kama umependa video hii basi nakuomba subscribe, like, share na comment ili kila wahitaji wa kutaka kubadilisha maisha yao basi iwe ni focus yao channel hii ya Johanessjohn. Asante sana kwa kuangalia na see you on the next lesson.